Bunge la Wananchi hoye!
Oye!
Bunge la Wananchi, habari zenu?
Poa. Poa.
Safi. Karibuni kwa Bunge la Mwananchi. Mimi naitwa Alan Wanyama, Organizing Secretary Bunge la Mwananchi. Tunawakaribisha hapa watu wote wa Bungoma, mtoe maoni yenu, na ni nafasi mzuri, wacha nikaribishe Mr. Speaker aendelee. Karibu sana Mr. Speaker.
Thank you, Mr. Organizing Secretary, Bunge la Wananchi Bungoma County. Kwa majina naitwa Edward Wekesa ama Khwalupao, vile mmesikia, mimi ndio speaker wa Bunge la Wananchi Bungoma County mashinani. Hapa ndio umekuwa unasikia mambo inatoka makali makali, ile mambo wale wananchi wameumia. Kwa hivyo mambo ya introduction tutaendelea kweli, si tutaenda kwa mjadala direct.
Yeah.
Lakini tuko na mwenyekiti mpaka pia asalimie watu kwanza ndio tuendelee. Karibu mwenyekiti. Nimefungua mkutano mwenyekiti.
Asante, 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 asante wabunge wenzangu. Nashukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa hii fursa ili nikaweze kusalamia watu yetu wa Bungoma. Chukue nafasi hii nikaweze kuwashukuru pia vijana wetu ambayo ni waandishi wa habari, na niwakaribishe hapa Bungoma kwa hii bunge yetu Bungoma mashinani, ya kwamba mkuwe huru, kwa sababu haya maoni ambayo wananchi wanaenda kutoa hapa ni ile yenye wako wanapitia. Sasa kama chair, nataka tu kuwakaribisha na kuwakaribisha wale wote ambao pia wanatufuatilia katika mitandao, ya kwamba sisi tuko hapa kuwakilisha mwananchi yule aliyekuwa amesahaulika pale chini, ili sauti yake pia siku moja ikaweze kusikika. Na unajua sauti ya mnyonge ikisikika inamaanisha ya kwamba Mungu si atakuwa amejibu maombi ya Wakenya.
Yeah.
Kwa hivyo nataka tu nichukue nafasi hii nimrudishie mwenzangu akaendeleshe hii program. Maneno ingine nitakujia, tuna mahali nitakujia niongee kidogo na watu yetu. Asante.
Thank you, thank you, thank you so much, Mr. German. Tuko kwa introduction tukingoja wabunge wengine wakuje kutoka mashinani. Kwa hivyo tukiendelea pia tuko hapa na mwenzetu ambaye mlikuwa mnasikia akitoa yale maneno ambayo imefanya wabunge wengine wameingiza tumbo joto. Wale hawafanyi kazi, lakini wale wanafanya kazi wako sawa ama namna gani? Yeah. Bunge la Wananchi oye!
Oye!
Bunge la Wananchi oye!
Oye!
Bunge la Wananchi oye! Oye! Karibu Mr. Gabriel. Introduction tu alafu tuendelee.
Kwa majina ni asante sana kwanza Mr. Speaker for giving me this chance. Kwa majina ni Gabriel Wafula, mkazi wa Bungoma County, Kabula Ward. Karibu sana, nakaribisha kila mtu. Tunangoja wabunge wengine waingie, but we are hoping that very soon they are joining us. Asante sana Mr. Speaker.
Asante sana Mr.
Gabriel.
Mr. Gabriel, huyo anatuwakilisha kutoka Bumula Ward, si ndio? Bumula constituency. Kwa hivyo hatutakaa sana kwa sababu masaa pia inaenda mbio kama risasi. Kwa hivyo ningependa tuende kwa mada yetu leo direct, na naona kuna organizing. Unajua juzi ulitoa mambo mpaka ikaleta shida kwa mtandao. But mimi nawaambia viongozi, tafadhali, ukiambiwa kitu na kama ni ya ukweli, sikia. Haina shida kwa sababu hizi ni sauti za wananchi. Vile niliwaambia mimi naitwa Okhwalupao. Karibu sana organizing.
Asante sana, asante tena sana. Bunge la Mwananchi tena. Oye!
Oye!
Bunge la Wananchi, oye!
Oye!
Mimi nataka ni address Mr. Raila Amolo Odinga. Mr. Raila Odinga, si tunakuheshimu sana mzee, lakini tunataka tukwambie tumechoka. Tumechoka mzee, tumechoka. Hata Wednesday hatuendi maandamano. Hatuendi maandamano Wednesday. Nyinyi mnatuambia sisi tuende maandamano, tushukishe unga, tushukishe bei ya unga chini, mahindi tumeng'ang'ana kulima na ng'ombe, tumepalilia, tumemwaga mbolea, mnabeba masufuria kwa kichwa, mnatuambia ati tuende maandamano. Kuanzia lini? Mimi niwaulize, Kuanzia lini watu wa Kisumu samaki zikashuka bei? Sasa huwezi kula ugali na samaki. Samaki hata iko juu zaidi kushinda hata bei ya unga. Pia sisi tunasema Wednesday kama nyinyi mnaenda maandamano ati maisha, gharama ya maisha irudi chini. Sisi pia tunataka tuwaambie watu wa Kisumu, nyinyi ndio mnaenda maandamano, mshukishe bei ya samaki. Shukisheni bei ya samaki ndio sisi na omena. Omena iko juu sana. Washukishe bei ya samaki na omena. Kama kesho mnataka tuende maandamano, kama kesho mnataka Bungoma hapa tuende maandamano, mtu hakikishie bei ya samaki imeshuka. Bunge la Mwananchi oye!
Oye!
Kitu ya pili mimi nataka niambie Eugene. Eugene, wakati ulikuwa kwa serikali, sisi kusema kweli hatujaona ile kitu umefanya Bungoma. Kwa bona ko sio ndio kole Bungoma tawe. Nono sasa ino anja kuicha no bola bandoli kuche maandamano kuche mwana. Wewe mwenyewe leta familia yako uende mbele maandamano, waanze maandamano mbele. Watangulie maandamano, sisi tuwafuate. Si kutuambia sisi tuende maandamano saa hii ili wewe uende ukule ushibe, wakati sisi tunapigwa, watoto wetu wanapigwa, alafu nyinyi yani tuwatafutie nyinyi kazi. Hapana. Sisi mambo ya maandamano hii Bungoma County tumekataa. Sisi tutasupport Papa wa Roma namba 3. Mpatie nafasi afanye kazi yake kama Papa wa Roma, kwa sababu sasa tuko kwa serikali. Sisi mambo ya maandamano hapa Bungoma hatutaki. Wednesday sisi tutafungua makazi zetu, watu sisi tutafanya kazi zetu. Bunge la Mwananchi, oye!
Oye!
Kitu ya mwisho nikimalizia, nataka nikubaliane na Archbishop Anthony Muheria. Alisema jana kwamba wacha watu wakae chini waelewane, dialogue. Sisi tunaomba rais, tena tunakuomba bado kwa unyenyekevu rais. Vile Anthony Muheria alisema jana, yeye ni mtu wa, wewe ni mtu wa Mungu. We, ulikuwa unaenda kanisani ukifanya kampeni wakikuombea. Mzee Anthony Muheria anasema kwamba wacha tukue na dialogue. Tafadhali wacha tukalishe, tukae chini watu waongee. Kwa sababu hata Biblia inasema kujeni tusemezane. Biblia inasema kujeni tusemezane. Ita watu, tuite sisi wote tukae chini tuelewane, tujue mashida shida yetu iko wapi, tuelewane na hii nchi isonge mbele. Hatutaki kuharibu nchi yetu tena. Bunge la Mwananchi, oye!
Oye!
Mbarikiwe na hayo.
Bunge la Wananchi hoye! Oye. Mambo imepamba moto. Huyu anaitwa organizing secretary. Tunaendelea vizuri na labda kitu chenye mimi ningependa kuambia hii church yetu ya Catholic Church. Msikia juzi kuna mwingine alipatikana mahali amekufanya hivyo, si ndivyo? Mimi ningeomba hivi, kwa sababu unajua Mungu hakuwa mjinga vile aliumba binadamu Adamu na Hawa. Kwa hivyo mimi ningeomba ikiwezekana hii kanisa iruhusu hao mafadha wawe pia na mabibi, si ndio? Ndio wasikufe sana. Hiyo imeleta shida kwa sababu wengine wanaenda huku wakijificha ficha, wanakufia huku, hatutaki. Kwa hivyo tunaomba hata kule Vatican kama wanasikia vizuri huyo Pope huyo, waachilie mafathers pia waoe, wakuwe na watu wao, wakuwe na familia, kwa sababu wanajificha inaleta shida. Another point, watu wetu, kuna ile kitu tunaita kwa Kiingereza political desultory. Wale muko nje mnatusikia vizuri. Ukitaka, if you want to find yourself in that situation, endelea kuomba, endelea kuomba mambo ya handout. Ukiwa in that situation, you become vulnerable to these political brokers and our political leaders. Hautafanya kazi kwa sababu atakutumia, atakupea shilingi 10, 2 na unaenda kwa maandamano. Na hii maandamano si mbaya, mimi sipingi kama speaker, wala mimi siungi mkono, lakini kama uchumi ni mbaya lazima tutetee watu wetu, si ndivyo? Kwa hivyo hii ni mambo ya kawaida. Karibu sana Bwana Gabriel.
Nimeshika vizuri kweli ama ni?
Iko sawa, iko sawa.
Okay. Asante sana Mr. Speaker again kwa kunipea hii nafasi. Mbunge mwenzangu mwenye ametoka hapa nimesikia akisema ya kwamba maandamano hawataenda Wednesday kwa sababu amechoka na Raila Odinga. I want to remind him one thing, that Raila Odinga haezi andamana juu ya ile unga sisi tunaandamana. He should take that.
Number two, Raila Odinga is a multibillionaire. Hii maandamano yenye wananchi wanaandamana ni maandamano ya mwananchi wa kawaida, mwananchi wa chini mwenye alipromisiwa. Hata Raila, hata William Ruto angepromise Uhuru, Raila hata angempromise kuwa Yesu anarudi kesho ama leo, Raila Odinga angekuwa na shida kwa sababu Raila is ready for anything. Raila is old enough. Sasa nataka kukosoa mbunge mwenye amekuwa hapa. Hii maandamano tunaenda kwa sababu ya haki zetu. Wananchi wa kawaida ndo wanaumia. Mama mboga alipromisiwa, watu wa bodaboda walipromisiwa. Mafuta siku wakati wa campaign, there was a time alisimama on a campaign trail akasema ya kwamba waachane na yeye washughulikie bei ya mafuta. Up to date as we speak, saizi is the current president, nothing is happening. Saizi anakuja na chenga, anaanza kuongelea ile vita yenye iko huko Ukraine. Sasa Mr. Speaker, hiyo yenye mbunge ameongea hapa saizi, it is null and void. Jambo la pili, kuna kitu hapa hivi nilitembea nayo, sijui kama nimeitupa ama iko wapi. Niko na kijikaratasi changu hapa hivi. There are some few things that I want to highlight. Nataka kuremind wabunge wetu ya kwamba kama wanapenda kusoma waende wasome The Samaritan. The narrator is none of my business. You go and search for it. Na uangalie how leaders behave, how poor leadership inafanya wananchi wanaangamia, watu wanakufa, na at long last dunia inabaki haina mwelekeo. The coming on a Wednesday maandamano. Maandamano is here to stay. Kama hutaki maandamano, kaa kwako. Kama hutaki maandamano, kaa kwako, ng'ang'ana na bibi yako kwa kitanda. Hatutaki usumbuane na sisi. Wale wenye wamejitolea kwenda maandamano, we are ready for that. Na Mkenya yoyote asiogope. Watu wanaogopa, wengine tu wanangoja waongwe ndo waende maandamano. You are not fighting for this so that mtu mwingine benefits. It's about your children na wale wajukuu wako. You are not fighting for Raila Odinga. Mr. Speaker, sir, if I may quote from the Bible, for those who are good at reading the Bible, the parable of Good Samaritan. There is this Samaritan guy who was attacked by robbers. Akapigwa, akaumizwa, akaachwa kwa barabara kama amelala. Kuna the Jewish guy, the priest first. Priest alikuja akapita karibu na huyu mtu. He did nothing. And in this case, the priest I'm talking about is William Samoei Ruto. The Samaritan akaendelea kulala hapo hivyo. The next person mwenye alipita hapo was a Jewish guy. This Jewish guy was working in the office of this priest. The Jewish guy pia alipita. Hao watu wenye naongelea wenye walipita, these are our current MPs. Mtu kama John Makali. Hata hujui huyu mtu anakaa wapi, hujui anafanyanga kazi za ngapi. Akisimama mbele ya watu zero confidence, kujishuku, hata wakimstua hivi mnaweza stukia ameanguka. That is a leader that we have today. And this is just because of one, none other than Moses Masika Wetangula. If I come back to Weta, Wetangula alituletea Wamunyinyi many years ago. Wamunyinyi tumeng'ang'ana na yeye more than 2 decades. He did nothing. Ameenda ametusukumia Makali. Makali pia ndio huyo ana follow the footsteps of his nini commander. Hakuna kitu yote anafanya. Nikikuja kwa Wafula Wakoli. Wafula Wakoli the other day, ukiuliza watoto wa primary ama watoto wa secondary, they don't know him. Ukiuliza mama mpaka mwenye anachoma mahindi hapa town, ni town gani senator hajulikani ni senator ni mgani? Hapa town ukiuliza wamama, watu wa pikipiki na students, senator wenu ni nani? Wanakuambia Moses Masika Wetangula. The other day my grandmother nilimuuliza senator wako ni nani? Kambo Lali Moses Masika Wetangula. It's highest time possible. I want this information to reach this guy by the name Makali. This senator Wakoli. Come August 2027, hata before Jogoo iwike, you will be the first person kurudi kwa ofisi ya Wetangula uendelee kuwa PA wake. Asante sana Mr. Speaker.
Asante sana Bwana Gabriel. Unajua huyo Gabriel ni mtu ambaye anaelewa mambo ya sheria. Kwa hivyo ukiona anaongea anajua Kitu ile anaongea ako na ile tunaita substantive word, wale mlienda kusoma. Kuna wale pia wanatufuatilia kwenye mtandao, kama naona huyu kijana anaitwa Felix pale stage, yule kijana wa ODM, sijui leo kwa nini hajakuja, lakini inaonekana ameshikika mahali. Alafu kuna wengine naona Kaisan Printers anatufuatilia kutoka Webuye. Nimeona na Makali, Peter Makali anatufuatilia penye huko, kijana ya nguvu, sijui yuko Nairobi, yuko Nairobi huko. Kwa hivyo tukiendelea, nataka tuendelee. Kuna mwenzetu ambaye anaitwa Minority Whip amefika, inatakana atusalimie kidogo. Karibu Minority.
Yes, kwa majina naitwa Crispin Okecho Nyango Bakulutu, King of Intergwengment, Minority Whip. Nimechelewa kidogo kwa sababu mimi nakuwa na shughuli mingi sana. Na leo sina mambo mengi. Kabla sijaanza kuongea, nataka niseme hivi. Kwa kweli bunge la wananchi inafanya kazi. Na ni ukweli waheshimiwa wanatusikiza. Kwa sababu juzi tumevamia Moses Masika Wetangula. Na Wetangula jana niliona ametuma 50,000 kwa kanisa ya ujenzi ya kanisa Jeshi la Wokovu Matulo. Leo hii asubuhi Catherine Wambilianga, mama wa county, amenipigia simu na akaniambia huyo mama mwenye alikuwa na shida nimtumie namba, na nimemtumia namba na amepigia huyo mama na huyo mama ameanza kusaidiwa. So hii bunge imeanza kusukuma waheshimiwa, na tunashukuru waheshimiwa wenye tukiwaongelesha wanasikiza. Na tunashukuru sana Mheshimiwa Speaker na Mama County. But bado tutazidi tu kuwaambia mkaze, hatutanyamaza. Mkifanya mzuri tunasifu, mkifanya mbaya tunasema. Sisi ndio macho ya jamii sasa. Nataka niongelee Moses Kuria. Moses Kuria, mambo yenye unaongea Kenya hii, najua nyinyi ndio mmefaidika sana na mambo ya hii Kenya. Moses Kuria, Raila Amolo Odinga ndiye alifanya wewe ukamaliza university yako. Kama sio Raila na hiyo tabia yako ulikuwa unafanya kwa shule, ulikuwa umefukuzwa, na ni Raila ndiye alifanya ukasoma. Saa hii umefaulu, umekuja sasa unaanza kutusi Raila na unachochea wananchi. Wewe ni mtu mwenye unataka watu wapigane kila mara, kila mara, kila mara. Na hata kwa hiyo ministry yenye William Ruto amekupea hakuna kitu yenye umefanya. Wewe ni kutusi tu watu, ni kutusi tu watu. Saa hii wewe ni kiongozi Moses Kuria. Wewe ni waziri. Tuko na watoto ambao pia wanataka waige mfano wako kama waziri. Lakini wewe kila mahali ni matusi tu, ni matusi tu, ni matusi tu. Je, watoto wetu watatamani wakae kama Moses Kuria? Moses Kuria, heshimu viongozi na wewe pia ujiheshimu. Na ujue tuko na generation nyingine nyuma inataka kuiga tabia yako. Hatuwezi kubali generation yenye inakuja nyuma iige tabia kama ya Moses Kuria. Hiyo tabia ni mbaya sana. Ongea kwa upole, heshimu watu. Nikitoka hapo leo naingia Stiho Ward. Watu wa Stiho wamenituma, Mheshimiwa Wino ukifika Webuye. Tuko na MCA anaitwa Grace Ndukwa. Grace Ndukwa, tunajua unafanya kazi. Hatuwezi tukakuvamia sana. Wewe bado msichana mdogo, lakini unajaribu. Hizi soko za Mahele haina choo, public toilet, na watu wanalia sana. Mahele na Kuywa. Na Kuywa walijenga na ifanye haina maji. Watu wa Mahele wanaomba mheshimiwa wao Grace Ndukwa, fanya mambo. Wewe sasa hii unataka ati ukue women rep, mara unataka ukue deputy governor. Sasa deputy governor kama hizi macho utaweza au inakushinda, utaweza ugavana kweli? Tunatoka hapo tunasema Bungoma County tumewasikia watu wanataka ugavana. Lusaka bado ndio governor. Hao vijana wafanye kazi. Didmus, wewe fanya kazi ya MP yenye ulipewa. Wachana mambo ya campaign bana. Campaign haijafika. Fanya kazi ya MP Kimilili. Hii mambo ya kampeni tumeingia unataka ugavana. Kwani Wangamati hayuko? Wangamati pia ako na kampeni na yeye alikuwa governor. So tunaomba viongozi wenye wako kwa vitu mmechaguliwa, fanyeni raia kazi, mwache mambo ya kampeni mapema. Watu wenye ndakana wafanye kampeni kama sisi, na sisi tumekuja kuwakosoa ili kazi ifanyike. Asanteni sana.
Very good. Karibu, karibu sana King of Indakwenye. Anaitwa, anatoka Matulo. Huyo jamaa mkiona hivyo alitoa fumbi sana, alitoa fumbi. Kuna MCA huko alisimama. Tukiendelea, unajua leo tumekuwa hapa watu wengi na wengine sijui wanakimbia kimbia huko wanafanya nini, lakini niko na mwenyekiti, lazima aongee kwa sababu ni mtu ya msambo yake ya kutetea watu. Karibu sana bwana chairman.
Nichukue nafasi hii nimshukuru spika wetu wa bunge letu Nishukuru mwenzangu, mbunge mwenzangu ambaye ni majority leader wetu, na unajua kila mara hutoka mbali sana kule Webuye kwa sababu ya kukuja kutetea maslahi ya watu yake. Kwa hivyo pia mimi siku ya leo ningependa kuchangia kidogo katika hii bunge letu. Kwa majina, kwanza kabisa naitwa Wataka, ni mzaliwa wa Bungoma hii, natoka hapa Bukembe West Ward. Na mimi ningependa kuadvise Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, kwa sababu jinsi nilivyowaambia wakati ule wiki jana ya kwamba saa hii ukiuliza hata mtoto mdogo atakwambia kwamba Raila amefaidia sana nchi. Na mimi nataka kumadvise kidogo, kwa sababu kulingana vile wanaongeleshana na rais wa nchi wa Kenya, huenda nchi hii inaweza angukia pabaya, kwa sababu simba wawili hawawezi kaa kwa zizi moja na wakafaulu. Nataka kuadvise Mheshimiwa Raila Amolo Odinga na pia nitamuadvise Mheshimiwa William Samoei Ruto, kwa sababu hawa Wakenya walifanya uamuzi wao, wakapiga kura, wakatangaza rais, ikashindikana, wakapeleka kwa mahakama, mahakama ikaamua ya kwamba Ruto ndio president wa nchi hii. Na kama tuna utofauti hapo katikati, utofauti wa Raila na President Ruto, tunaomba ya kwamba wakae chini na wakaweze kuongea. Na mimi nataka kuambia Mheshimiwa Raila ya kwamba nakumbuka mwaka wa 2007 wakati ulikuwa na Ruto mkitafuta uongozi wakati ile katika mrengo wa ODM. Yenyewe wakati ule ulishinda kura. Lakini wakati mambo yalichacha, Kofi Annan akakuja, marehemu, akaingilia kati na akawakalisha chini, na ukakuwa mwepesi, ukakubali ya kwamba mshare hiyo serikali, na ikakubalika mkashare serikali. Ingawa haukuwa umewaeleza vizuri wenzako wenye ulipiga wakati ule walikusaidia, wewe ukaenda peke yako, mkagawana hiyo mkate ukakula. Wakati hiyo ndio Ruto yeye naye akafunga virago vyake, akaenda kumtafuta mheshimiwa ambaye amestaafu, Uhuru Kenyatta, wakatengeneza serikali 2013. Kwa hivyo nataka kukuomba mzee ya kwamba umetupigania nchi, na nataka unapo retire kwa siasa, uwache legacy. Yaani, ili mjukuu wako mwenye atakuja huko nyuma, watu at least waseme ya kwamba huyu mtoto, babu yake alipigania nchi hii na huenda akawa kiongozi, kwa sababu umetupigania sana, lakini kwenye imefikia ni kama kinaendelea kuumana. Ningependa kukuuliza tu kwa njia ya heshima ya kwamba hii maneno na maandamano achana nayo, kwa sababu tunaona vifo ya watu wengi sana, watu wanaendelea kukufa, watu mali yao inaendelea kuporwa kiholela holela tu. Sasa saa hii wewe unajipiga kifua, unaenda maandamano. President anajipiga kifua ya kwamba hakuna maandamano yenye itaendelea Kenya hii. Tunaomba kama wananchi, na sisi tumetembea mashinani, hili ni bunge ambayo inadeal na mwananchi wa chini. Watu sasa saa hii wafanyabiashara hapa Bungoma kwenye tunakuanga na amani. Saa hii ukitembea hata kufungua, wale wafanyabiashara wa chini wameanza kuwa na wasiwasi, wanajiuliza hiyo siku ya maandamano ikianza kutakuwaje? Jana nikapigiwa simu na my cousin kutoka kule Nairobi, wako na wasiwasi kubwa sana. Kwa hivyo mkae chini, mtengeneze hii maneno, ili mtengeneze nchi yetu. Muwashishe hii maafa ikome, kwa sababu sisi hatutaruhusu watu wetu waendelee kuangamia. Na kama lazima tukue, kama tu ni lazima muende kwa maandamano ndio mulete suluhu katika hii Kenya, basi nataka Raila utoke na familia yako yote. Eugene Wamalwa utoke na familia yako yote. Oparanya utoke na nini, watu wote wenye watahusika kwa maandamano, wale viongozi. Kwa sababu sasa imefikia mahali ya kwamba Wakenya wamechoka, kwa sababu sio tu kila mwaka tunaenda maandamano. Wacha mara hii Wakenya mkuweko watu wenye busara. Yaani ndio uamke chini uende uongee kitu ama ufanye kitu, fikiri yako mara pili, hiyo kitu itakusaidia ama itakusaidia. Kwa sababu unaweza kuwa kama huku Bungoma, mtoto wako maybe ameenda kule Nairobi kazi, wewe unasikia tu mtoto amekufa. Amekufa kwa njia gani? Ati kwa maandamano. Kutoa tu mwili kutoka kule Nairobi ama kule Mombasa ama kule Kisumu kuleta mwili mpaka hapa Bungoma, unaona inakuwa gharama. Na unajua mtu akishakufa na wale wanasiasa tena wanajitenga, wanakuachia hiyo nini wewe mwenyewe kama mzazi ushughulike. Kwa hivyo sisi tunaomba ya kwamba hao watu wawili, hao viongozi wawili lazima wakae chini na waongee. Na kama iwapo tuna watu katika ile timu ya Azimio ama Kenya Kwanza wenye wanachochea ili hao watu wasikutane, tunaomba ya kwamba hao watu wajulikane na washikwe waweke ndani ili wagharamike kwa wale watu, kwa sababu wao inamaanisha ya kwamba hao ndio wanachangia vifo vya watu kiholela kiholela, watu wakiendelea kukufa. Alafu kitu ingine nataka nikuje kwa hii kaunti yetu ya Bungoma hii. Nataka kumuuliza Mheshimiwa Lusaka, hii barabara ya Pamusi yenye inakatisia hapa iende Ndengelwa kwa main road. Hii barabara wakati Mheshimiwa Wangamati gavana aliyetoka alikuwa kwa ofisi, aliacha pesa za kutengeneza hiyo lami. Na Mheshimiwa Lusaka, ukienda kwa hiyo barabara utapata ya kwamba hiyo lami iliwekwa tu kilomita 1. Ilifika kwa lami hapa mpaka kwa wale mtoni na ikaishia hapo. Na hata ukitoka kwa ofisi Mheshimiwa Lusaka uende kwa hiyo barabara, najua kwamba hujaipitia hiyo barabara. Hata tu mahali tu wananchi tu wa kutembea na miguu wenye hawajiwezi hawa, hakuna mahali wanapitia. Walitengeneza tu lane mbili na ni za magari tu. Sasa nataka kukuuliza Mheshimiwa Lusaka, miradi, kila mradi wote wenye unafanyika katika hii kaunti, kwa sababu wewe ndio papa ama wewe ndio rais wa hii kaunti ya Bungoma, lazima ufuatilie ujue ya kwamba contractor mwenye alipewa hiyo kazi ameifanya kwa njia inayostahili ama amefanya tu vitu zake. Iwapo utapata mradi wenye haujafanyika vizuri, kama kiongozi, huyo mtu hata asilipwe pesa, kwa sababu ukienda mahali kule hauwezi ukajua ya kwamba ati hii ni nini. Na hiyo barabara ungeiunda vizuri vile Wangamati alikuwa ameiplania, ingekuwa bypass mzuri sana, kwa sababu sasa ingekuwa ati tukiwa na jam kule Sikata, mtu anataka kuenda Webuye anakatishia hapa katikati. Kwa hivyo Mheshimiwa Lusaka, ninakuomba ya kwamba utoke kwa ofisi uanze kutembea kwa hizi miradi. Huo mradi ukiisha hautakuwa wako ama hautakuwa mheshimiwa aliyeenda Wangamati. Wewe ni kuimplement tu, utakuwa unaacha legacy watu. Kwa mfano hii njia yenye ulitengeneza hii yenye inaitwa Lusaka Road, hiyo njia haikuwa nzuri, lakini kwa sababu wakati ulichukua hatamu ya kwanza ukaiunda, uliacha legacy. Hata miaka ikiisha 1000, hiyo jina bado Lusaka kwa hiyo barabara itazidi kusimama. Kwa hivyo nakuomba tu kwa heshima, hizi miradi zenye uko unazifanya, usiache hao contractors, wewe mwenyewe uamke kwa ofisi uende uzitembelee ili hii Bungoma pia ifanane na kaunti zingine. Mheshimiwa Speaker, sitaenda na mambo mengi, hiyo ndiyo maoni niko nayo na ni ambayo nimeweza kuitafuta kwa wale wananchi wa chini. Kwa hivyo Mungu wa amani akaweze kuwabariki.
Asante sana Bwana Chairman. Bunge la Wananchi oye. Vile niliwaambia, I'm declaring officially as an advocate of those priests who have failed to practice celibacy. Bunge la Wananchi oye. Karibu sana, karibu sana.
Okay, kwa majina tena bado naitwa Wino na nilikuwa sijamalizia kwa sababu ndo nilikuwa nimeingia. Nimeona wakati William Ruto alikuwa na kampeni hii Bungoma, alipeana ahadi na akapeana hata Western mzima ahadi kuwa akipita MP, akipita kama president, Western Region watapewa 30%. Sasa chenye mimi nimeshangaa, ingawa jina yangu ni Owino, lakini mimi naishi Bungoma na mimi ni mtetezi ya watu, mpaka tukumbushane ukweli.
William Ruto, Homa Bay haukuahidi chochote, lakini kwa saa hii umeenda Homa Bay umezindua miradi mara tatu. Hii Bungoma ulikuja tu wakati ulikuwa unatafuta kura. Sasa ndio nashindwa, hii 30% ilikuwa yenye ulipea Wetangula na Mudavadi ama bado kuna kitu? Juu hatuoni ukikuja. Sasa nauliza, ile 30% kama ni hiyo utuambie tu ulimalizana na sisi, na kama bado iko ukuje utufanyie miradi. Juu mimi naona tu kila saa uko Homa Bay, kila saa uko Homa Bay. Ama ni kwa sababu Homa Bay governor wao ni mwanamke ndio maana unaenda huko, na huku governor ni mwanaume? President, nakuomba tu kwa heshima, kuja utimize ahadi yako yenye uliahidi sisi bwana. Hiyo 30% tukipiga hesabu bado haijatosha. Ni hayo tu President, ukisikia ufanye mambo. Asanteni.
Bunge la wananchi oye! Wananchi musilale, lale lale, wananchi musilale, bado mapambano, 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 bado mapambano, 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 bado mapambano. Wananchi oye! Wananchi oye! Bunge la wananchi oye!
Oye!
Unajua Muumba ni mtu mkubwa. Kwa leo ametuwezesha. Najua leo tuna mabunge zingine zinaendelea kule mashinani, lakini tulisema sisi wenye tumepaki kwa headquarter lazima tuwakilishe. Tutakuwa pia tukileta hizo live, lakini tunataka kushukuru wale ambao wametufuatilia kwenye mtandao kwamba sisi tutaendelea kupea nafasi wananchi watoe maoni, kwa sababu mtu ukinyanyaswa na umekaa inaonekana wewe utakuwa hujitambui. Kwa hivyo nawaomba kwamba muendelee kutufuatilia. Siku ya leo tunakomea hapo, na Mungu awabariki sana.
Thank you.